Bwana Yesu asifiwe sana. Amina. Basi leo tutakuwa na somo ambalo kichwa cha somo kinasema gharama ya uwanafunzi au gharama ya Ukristo. Gharama ya uwanafunzi au gharama ya Ukristo. Na nena kwa habari ya wale watu waliomwamini Bwana Yesu na wanaishi sawasawa na maagizo yake. Bwana asifiwe.
Wakolosai
Sai 1:13 anasema, naye alituokoa kutoka katika nguvu za giza, akatuhamisha na kutupeleka katika pendo la mwana wake mpendwa. Katika yeye huyo tunao ukombozi wetu, yaani msamaha wa dhambi. Kwa hiyo tulikuwa katika vifungo fulani ambavyo vilikuwa vimetufunga, lakini kwa huruma zake anasema alituokoa. Na neno wokovu lina mapana yake katika kuelezea, lakini nikielezea maana ya jumla ya neno wokovu ni mtu kusalimika dhidi ya hatari fulani. Aliyekuwa anakabiliwa na hatari fulani akisalimika, akiondolewa kutoka katika yale mazingira ya hatari yanayomkabili, ndiyo huitwa ameokoka. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo tulikabiliwa na kitisho cha hukumu ya Mungu ya milele kwa dhambi ya mwanadamu, lakini Yesu alituokoa. Sasa hawa waliookoka wanao wajibu wa kuishi au kutunza huo wokovu ambao wameupokea. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo tutakwenda kujifunza kwa habari ya gharama za kuishi sasa huo wokovu. Zipo gharama au wajibu wa kuishi Ukristo, na hii ni pamoja na moja, kutoa na kujitoa. Moja ya gharama ni kutoa na kujitoa. Na katika kujitoa, A ni kutoa muda wako kwa ajili ya Mungu na kazi yake. Moja ya kuishi wokovu ni kutoa na kujitoa, lakini kutoa mojawapo ni kujitoa muda wako kwa ajili ya Mungu na kwa ajili ya kazi yake. Tusome katika kile kitabu cha Luka 9:23 na 24. Akawaambia wote, mtu yeyote akitaka kunifuata na ajikane mwenyewe, ajitwike msalaba wake kila siku na anifuate. Kwa kuwa mtu atakaye kuiponya nafsi yake ataiangamiza, na mtu atakaye kuiangamiza nafsi yake kwa ajili yangu ndiye atakaye isalimisha. Bwana Yesu asifiwe. Mtu atakaye kunifuata ajikane, ajitoe muhanga, ajidhabihu, ajikatae. Bwana Yesu asifiwe, ili anifuate. Maana anasema ukijihurumia utakuwa umejiangamiza, lakini utakapojitoa kwake utakuwa umesalimisha roho yako. Kwa katika kutoa na kujitoa muda wako kwa ajili ya ufalme wa Mungu, moja wapo, turejee kile kile kitabu cha Luka 14 mstari wa 25 na 26. Na 26 nasema, makutano mengi walipokuwa wakifuatana naye, akageuka akawaambia, kama mtu akija kwangu naye hamchukii baba yake na mama yake na mke wake na wanawe na ndugu zake wa kiume na wa kike, naam na hata nafsi yake mwenyewe, hawezi kuwa mwanafunzi wangu. Sasa hapo anaposema asiyemchukia baba yake au mama yake, mke au ndugu, hazungumzii chuki ya kibinadamu. Tafsiri nyingine anasema anayewapenda kuliko mimi, huyo hanistahili. Ndiyo maana ya neno hili aliye, yani asiyewachukia. Maana yake katika upendo wako hutakiwi kumpenda zaidi baba au mama kuliko Mungu. Kwa maana yake Mungu ni moja. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa anapozungumzia kwa habari ya gharama za kumfuata Yesu, ni kutembea katika mapenzi ya Mungu pasipo kuangalia wale watu wanaokuzunguka, hata kama ni wa muhimu kwako kiasi gani. Siku moja nikiwa nashuhudia, dada mmoja aliniambia, siwezi kuokoka kama mume wangu asiponiruhusu. Bwana Yesu asifiwe. Yesu anasema ampendaye mke au mume kuliko mimi hanistahili. Na mimi nikamwambia, mume wako ni mume wako, unapaswa kumtii na kumheshimu na kunyenyekea katika kile anachokuagiza. Lakini kwa habari ya roho yako ni wewe na Mungu. Kwenye kazi ya Mungu kuna wakati mwingine, hasa kanisa linapokuwa changa, unapoanza, kuna wakati mwingine kuna kulala njaa, wakati mwingine kuna kukosa hata mavazi. Labda baba naongea kitu ambacho sicho, ni kweli kabisa nasema. Tena mimi ninaangalia mazingira ya huku mjini, nenda katika mazingira ya vijijini huko na pembezoni, nguo aliyovaa mchungaji wakati mwingine wewe unaweza kufikiri rapulapu fulani, hata nikipewa nifanyie kazi siwezi kuvaa, lakini ndiyo alionayo, na mzigo wake ni kwa ajili ya kanisa. Wakati mwingine anaweza akawa kuna kitu anachokifanya kinamuingizia fedha, lakini akiangalia eneo analoabudia limekodiwa, analipa kodi, halafu kuna vitu vinavyohitajika kwa ajili ya huduma, moyo wake ameuweka kwa ajili ya Mungu. Kwa hiyo kile kidogo anachokipata anakiingiza huko. Kibinadamu ni hasara, lakini mbele za Mungu ni wajibu wa kuutunza na kuishi huo Ukristo. Bwana Yesu asifiwe sana. Ni wajibu. Mtu mmoja ninayemjua, yeye alikuwa na kiwanja chake, aligawa kiwanja kwa ajili ya kujenga kanisa. Na wala si kwamba anasema mojawapo wa viwanja vyangu natoa, alikuwa nacho hicho hicho tu. Na mpaka leo ninavyokuambia amepanga. Si kwamba ni mjinga, hapana. Kuna wajibu ambao mtu wa Mungu unatakiwa kuubeba. Ndio maana anasema aubebe msalaba anifuate, kwanza ajikane. Nilikuwa napokea pia shuhuda za mtumishi wa Mungu mojawapo, alikwisha kutangulia mbele za haki. Anasema nilikataa kujinufaisha kwenye maisha yangu, nalisema nimeyatoa maisha yangu, nimeitoa haki yangu ya kuishi hapa duniani kwa ajili ya Mungu. Chochote nilichokipata niliangalia kwanza kanisa lina hali gani, sio mahali ninapoabudu tu, katika kanisa la Tanzania. Anasema nimetoa michango mbalimbali za ujenzi wa makanisa na nimesafiri sehemu mbalimbali kwa ajili ya kazi ya Mungu. Yote hiyo ni gharama ya kumfuata Yesu. Bwana Yesu asifiwe sana. Watu wa leo nimesema zipo gharama au wajibu ambao wengi wetu tunazikwepa. Bwana asifiwe sana. Na ngoja nikwambie kitu. Katika gharama hizi au katika wajibu huu wa kumtumikia Mungu, kuna mazingira mengine kweli utaonekana ni mjinga, mtu usiyekwenda na wakati. Wakati mwingine utadharauliwa na jamaa yako na jamii yako, ya kwamba we ni mtu pengine ni mjinga usio na akili. Lakini hapana, nitakupa mifano mbalimbali ya kwamba wakati mwingine mtu anayewekeza kwa ajili ya ufalme wa Mungu ni mtu ambaye huwa hahesabu faida ya dunia. Chochote anachokipata anajua Ni changu mimi, ni cha Mungu pamoja na mimi. Kwa hiyo ikiwa Mungu ametaka afanye, atafanya tu. Bwana Yesu asifiwe. Lakini wale watu wanaokwepa gharama, kila anachokipata huhesabu ya kwamba ni cha kwangu. Ndiyo maana unaweza ukaona kuna tofauti kubwa kati ya mtu ambaye amewekeza maisha yake kihalisi kwa Mungu na mtu ambaye hajawekeza maisha yake kihalisi kwa Mungu. Mtu aliyewekeza maisha yake kihalisi kwa Mungu, neema ya Mungu au nguvu ya Mungu huwa inatembea pamoja naye. Watu wengi unaowaona na kuwasikia katika shuhuda mbalimbali katika historia ya kanisa, waliowahi kutembea na Mungu kwa kiwango kikubwa hapa duniani, Mungu akajitukuza na kujionyesha kwao, hawakuwa wasomi wazuri, hawakuwa matajiri wazuri, hawakuwa wanathiolojia wazuri waliobobea. Hapana, walikuwa ni watu waliowekeza nguvu zao kwa Mungu. Anatumia muda mwingi katika kuomba, katika kutafakari uso wa Mungu, katika kumtafuta Mungu. Anatumia muda mwingi kujitakasa, anatumia muda mwingi kufanya vitu vya Mungu. Huyo ndiye Mungu ambaye anaangalia utayari alionao, hujidhihirisha kwake ili kumtumia, ili ya kwamba watu katika kule kuishi kwake katikati ya huyo mtu watu wamuone Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Ndivyo ilivyokuwa. Wala hawakuwa ni matajiri wazuri, wala hawakuwa ni watu wenye vyeo wakatambulika kwa vyeo vyao. Hapana, walikuwa wengine ni watu masikini kabisa, lakini walijitoa kwa ajili ya Mungu. Kwa hiyo tunapaswa kujitoa sisi au kutoa vitu au mali zetu kwa ajili ya Mungu katika mapenzi yake. Bwana Yesu asifiwe sana. Na mbili, kati ya gharama za kumfuata Yesu ni kukataliwa na dunia. Mbili, ni kukataliwa na dunia. Na kukataliwa na dunia hii ni pamoja na kupitia maumivu na kuteswa na dunia. Bwana asifiwe. Katika kile kitabu cha Injili ya Yohana 17:14, Biblia inasema, mimi nimewapa neno lako na ulimwengu umewachukia, kwa kuwa wao si wa ulimwengu kama mimi nisivyo wa ulimwengu. Mimi nimewapa neno lako na ulimwengu umewachukia. Kwa hiyo moja ya gharama za kumfuata Yesu ni kuchukiwa na ulimwengu. Hapa naomba nieleweke. Unajua, kwenye huu wokovu kuna mazingira ambayo watu huwa tunayapitia. Kama wewe huyapitii wala mimi sijui, lakini mimi nawajua watu ambao wanapitia mazingira magumu ndani ya wokovu huu. Hapo anasema mimi nimewapa neno lako. Si kwamba watu hawa wamekosea kwenye jamii zao au wameikosea serikali ya nchi yao. Hapana. Si kwamba watu hawa kuna faida waliokuwa wanaipata kwa wewe kuokoka, wamekosa hiyo faida. Hapana. Ila tu kwa sababu umeokoka, watu wanakuwa kinyume na wewe. Nilichukua mfano mmoja ya kwamba ndugu mmoja aliyeokoka katika familia yake alipigwa sana na wazazi wake wakisema asiokoke kwa sababu kwenye desturi ya kabila lao au kwenye ukoo wao huwa hawaokoki. Lakini akakataa. Anasema alifungwa mikono na miguu, akaning'inizwa juu juu, halafu hapo chini wakakoka moto kwa yale maguzi ya mahindi yale yanatoa moshi mwingi, afu wakafunga milango na madirisha wakamwacha. Ni muda anakaribia kukata roho, ndipo walipokuja watu kumuokoa. Si kwamba liwazalau wazazi, hapana, ni kwa sababu waliokoka. Bwana asifiwe. Kuna wimbo mmoja watu nauimba, japo nimesikia watu wengi wakiukanusha ya kwamba nyimbo nyingine angalieni mnapoimba. Unaweza usijue mtunzi alitunga huo wimbo akiwa katika muktadha gani. Ninyang'anye vyote niachie Yesu, Ninyang'anye vyote niachie Yesu, sitarudi nyuma, sitarudi. Msalaba mbele, dunia nyuma. Sitarudi mimi, sitarudi, baba na mama wakiniacha. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Nilisikia historia ya huo wimbo mahali umetokea. Asili yake ni India. Huyo baba aliyekuwa ni mtu tajiri, anakaa kando kando ya bahari, alikuwa anashughulisha na shughuli ya uvuvi na alikuwa anamiliki meli kadhaa za uvuvi. Ni familia tajiri. Alikuwa ana watoto wengi, kati yao wakati wa Injili binti yake mdogo akaokoka. Familia wakakaa kikao, wakasema tuna miungu tunayoabudu ndani ya ukoo wetu au katika familia yetu. Hivyo unapookoka manake unaleta balaa au mikosi ndani ya familia. Lakini binti akasema mimi nimeamua kumfuata Yesu, sitarudi nyuma. Na wanasema haikuwa rahisi kama unavyofikiri. Ilikuwa ni kama vita. Wakamwambia ikiwa umekataa kutusikiliza, baba yake na mama yake wakasema sisi sio wazazi wako. Akasema hata baba na mama wakiniacha sitarudi nyuma. Wakamwambia katikati ya mali zetu hutarithi chochote. Akasema ninyang'anyeni vyote lakini niachieni Yesu. Bwana Yesu asifiwe sana. Hizo ni gharama za kumfuata Yesu. Hivi ninapokuwa nimeokoka afu napitia magumu, kwani hapa duniani napata nini? Si niishi tu katika mazingira ya kawaida wanaotaka wengine ili nipate raha na furaha. Bwana asifiwe. Lakini itanifaa nini? Si kukubaliana na kazi ya ukombozi ambayo Kristo amekuja kuifanya msalabani, ya kwamba nikubali kuishi sawasawa na mapenzi yake hata kama napitia shida na matatizo. Nakumbuka mwaka 2004, mwaka 2003 nikiwa kule kijijini katika familia yetu, nilikuwa ni mtu pekee nayo kwenda kanisani. Ilikuwa hata iweje muda wa ibada lazima niende ibadani. Siku moja kakaangu amesema unakwenda kanisani unakula huko, unarudi kula hapa nyumbani. Akasema unaenda kugema ulanzi. Watu wa Iringa wanajua ulanzi. Ulanzi ni pombe ya mianzi. Bwana asifiwe. Unaenda kugema ulanzi. Lakini kaambia hapana, nakwenda kanisani. Sasa mimi sijui nini kinachoendelea. Kwa hiyo nimegeukia pembeni naongea nao, nikaona nimeshikwa mkono, nilipigwa kisawasawa na nikakabidhiwa kisu na garoni la kubebea hiyo pombe. Nikaambiwa nenda kageme ulanzi. Nilikimbia nikatupa hapo, nikasema nakwenda kanisani. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Nilipitia pia, lakini katika kutambua tu, na tena kipindi kile wala nilikuwa sina akili kubwa kama leo, lakini ni Mungu aliyokuwa ananiandaa. Kwa hiyo tunapojifunza kwa habari ya gharama za kumfuata Yesu, ipo gharama katika kumfuata Yesu, kudumu katika hali ya uaminifu. Ipo gharama. Kwa sababu gharama nyingine sio tu unazokutana nazo nje kwa watu, ule upinzani, hapana. Yaani mtu wa Mungu aliyeokoka sawasawa, hata anapoona watu wanaishi katika dhambi, ndani yake anasumbuka. Yule ambaye hajaokoka anaona sawa tu. Unaposoma kitabu cha Petro wa pili 2 mstari wa 7 na wa 8, unamwona mtu mmoja aliyeitwa Lutu. Tusome pale. Petro wa pili mstari wa 7 na wa 8. Anasema akamwokoa Lutu yule mwenye haki aliyehuzunishwa sana na mwenendo wa ufisadi wa hao wahalifu. Maana mtu huyu mwenye haki alikaa kati yao kwa kuona na kusikia, akajitesa roho yake mwenyewe, akajitesa roho yake mwenye haki siku baada ya siku Kwa matendo yasiyo na sheria ya hao watu mahali alipoishi. Bwana Yesu asifiwe sana. Alikuwa ni mwenye haki, aliishi kati ya watu wanaoishi pasipo haki. Anasema alijitesa roho yake siku kwa siku, kuhuzunika, kuomba. Na leo hii hatupati kanisa lenye nguvu na lenye ushuhuda kwa sababu watu wameikwepa gharama. Moja ya gharama ni kuomba, kuwaombea wenye dhambi. Katikati ya kuomba ndipo unapopata siri nyingi za Mungu, ndipo unapopata huduma. Mungu anakupa nini cha kufanya katikati ya maombi. Watu wa leo, kuna watu wapo hapa kanisani, mimi sijui ni wewe, ila ninasema wapo ambao toka alipookoka hajawahi kufunga na kuomba. Inaweza ikawa ni kweli. Ili Mungu ifike mahali Mungu akutumie, kwa wewe viwete watembee, kwa wewe mabubu waongee, kwa wewe wafu wafufuliwe, kwa wewe wagonjwa wapone. Wapendwa, sio kazi ndogo, sio kitu kidogo. Inatakiwa kujitoa na kujidhabihu. Kuna haki zako za msingi unazokosa kabisa. Wakati mwingine unajinyima kulala kabisa, unakataa usingizi, unakuja lakini nasema hapana, ninamwomba Mungu. Kuna saa ya kula vizuri na kunywa, unaacha chakula kizuri, unaacha kunywa, unaacha kulala kwa ajili ya Mungu. Yani ule wajibu. Bwana Yesu asifiwe. Watu wa Mungu wote waliokuwa wanatembea na Mungu vizuri katika historia walikuwa ni watu ambao hawaangalii maisha yanayowazunguka katika kula, kunywa, kulala. Mwingine hata dunia hii hii tunaoishi katika zama za leo na sasa, kuna watu wengine ambao anakwambia ninaweza nikakaa mwezi mzima hata taarifa habari tu sijawahi kuiangalia. Lakini watu wa Mungu tuliopo hapa, kuna wakati mwingine hata uko majumbani kwetu, unajua ikitoka taarifa habari inaingia season. Nitaangalia sijui ikitoka hiyo inaingia sijui tamthilia nani, mpaka unaangalia tamthilia mpaka unasinzia, unakwenda kushituka, mbu anakung'ata, unakimbia kitandani kulala. Hakuna saa umeomba, hakuna saa umemtafakari Mungu, hakuna saa umesoma neno. Na sio maisha ya siku moja, ya siku kwa siku, siku kwa siku. Ukristo wako na wokovu wako una tofauti gani na watu wote waliopo duniani hapa? Maana ndiyo maisha yao. Lazima mwana wa Mungu, mtu aliyeokoka, lazima tu awe ana tofauti na mtu ambaye hajaokoka. Lazima. Ukiona upo katika mazingira haya ya kawaida kabisa kabisa, tafuta wokovu, hujaokoka. Bwana asifiwe. Unaweza usinielewe, lakini ni ukweli. Tafuta wokovu, hujaokoka. Bwana asifiwe sana. Tafuta wokovu, hujaokoka. Kama ukiona yani maisha yako ni haya haya, huna kitu cha ziada wewe mtu wa Mungu uliokoka ukilinganisha na watu wengine, haiwezekani. Haiwezekani. Bwana Yesu asifiwe sana. Gharama ya kumfuata Yesu, haiwezekani ukaishi sawasawa na hao wengine. Injili ya Yohana 15, 18 na 20. Biblia inasema, iwapo ulimwengu ukiwachukia, mwajua ya kuwa umenichukia mimi kabla ya kuwachukia ninyi. Kama mngekuwa wa ulimwengu huu, ulimwengu ungewapenda walio wake. Lakini kwa kuwa ninyi si wa ulimwengu, bali mimi naliwachagua mtoke katika ulimwengu, kwa sababu hiyo ulimwengu umewachukia. Narudia tena nilikotoka. Chuki nyingine wanazokuchukia si kwa sababu wanapata faida kwa wewe, hapana, ila kwa sababu umechaguliwa na Yesu na umeokoka. Hilo tu wanakuchukia, hilo tu wanakutenga, hilo tu hawakushirikishi mambo yao, hilo tu linakupitisha kwenye mateso na adha. Si kwamba unakosa, hapana. Si kwamba umekosea, hapana, Ila tu kuishi haki, yaani hata mtu ambaye hajaokoka kuishi haki ni gharama. Ukaamua tu mtu wa duniani tu huko hajaokoka aishi sawasawa na maagizo tu ya sheria, angalia mazingira unaokutana nayo, kwa sababu kuna wakati mwingine utanyimwa haki kwa sababu umesema sheria inanitaka nitimize hivi. Kwa kutimiza sheria utanyimwa haki. Bwana Yesu asifiwe. Kwa kuishi haki ya Mungu sio kitu kidogo, ni gharama kubwa kuishi Ukristo. Bwana Yesu asifiwe.